Na unataka huyo Mungu akubariki. Atakubariki ukiwa wapi? Atakubariki kama nani? Wewe ni mwizi, unafaa ushikwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamekuwa waizi, ni waizi wa kiroho. Mtu anaona uko na nyota nzuri, anakuibia, unabaki hauna kitu. Hata wengine naonanga wanajiongelesha hapa kwa barabara, anajaribu kutafuta hii area fenya alikuwa anatabiri, hakuna. Jamaa ameenda nayo, ndiye anafanyia uganga. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wamekuwa wengi, ndio maana inakuanga hatari sana kuwekelewa mkono na kila mtu. Mkono ndio unaibanga na ndio unabariki. Sasa wewe uwekelee mkono, uwekelee mkono ya mapepo. Sasa ile usiku unalala, unaanza kufanya kama mtu unakufa kifafa. Unashindwa kwa nilikuwa vizuri. Ni nani ataninyonga? Wewe uliwekelewa mkono wapi? Ulikuwa wapi? Wewe ni tangatanga.
Amen.
Sababu uliwacha Mungu ukatafuta unabii. Hatukatai manabii wako, lakini lazima uwe na roho ya kutambua ni nabii wa Mungu ama ni nabii wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu horo inoro hawezi akakosa kuitwa nabii. Hata saisi tuseme si yuko nimekufa sahi, kwa mfano. Siwezi, jina langu litapaki pale pale, title tapaki tu kwa ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ataenda jehanamu ni pastor. Kama ataenda ni pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwekewa muhuri na Mungu, Mungu anakutambua, mapepo yanakutambua, hata wachawi wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sisi tuende katika njia ya Mungu, tujue huyu Mungu anataka nini. Kwa hivyo uongozi unatoka kutoka kwa Mungu, si kwa wanadamu. Unapopata uongozi kutoka kwa Mungu, uongozi wako unadumu kama uongozi wa Daudi. Lakini unapopata uongozi kutoka kwa wanadamu unaishanga kama wa Saulo ama Saul. Uliisha sababu watu walimwangalia umbo, wakamwangalia sura, urefu wake, wakasema huyu ndiye anatoshea. Hawajui kana kwamba kitu kibaya ndio Mungu anatumia. Farasi alikuwa na punda alikuwa, lakini Yesu akaamua kuchukua punda. Mbona asichukue farasi? Na farasi ni pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kibaya, yule mtu ambaye unaona huyu mtu hafai, huyo kwa Mungu yeye ndiye anayependa. Mungu anapenda huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usife moyo uanze kusema ujidoubt, hey, nitaweza kuhubiri, nitasema nini? Wewe simama huko, Roho atakuongoza. Last Sunday nimesimama hapa, sikukuwa na sauti ya Mungu vizuri. Nilijaribu kumuuliza sasa nitanena nini? Asubuhi. Nilistruggle hapa sana. Ilikuwa ngumu, mwenye alijua. Ilikuwa ngumu sana mpaka nikaambia Mungu sasa, si ungeniwacha nikae kwa nyumba. Juu sasa leo nimehubiri nini sasa? Sasa ndio mchana akaniambia usiende. Mchana nitakupatia hekima. Najua ulikuja kama wewe. Sasa mchana nitakutumia. Bwana asifiwe. Sasa unapotembea na sauti ya Mungu, Mungu anakuongoza. Jana nilikuwa napita mahali hivi, Mungu akanionyesha sauti, akanionyesha picha na sauti. Akaniambia kati ya sauti na picha unapenda gani? Wewe utasema nini? Sauti. Kati ya picha yani umewekewa TV wamemute. Unaona tu picha. Haya, mwingine naye ametoa picha ameweka sauti. But it's the same same message. Lakini sasa wewe unaona aje, ni gani utaelewa rahisi? Sauti. Sauti unaelewa rahisi. Juu picha huwezi kuelewa rahisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana tunatakanga kusikia sauti ya Mungu. Inataka nini? Anasema nini? Tusijiongoze kwa mwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha tuanzie utawala wa hekima ya Mungu. Unaletanga kitu cha kwanza, unaletanga suluhisho. Watu walikuwa wamekosana, watu walikuwa wamepigana, wamegombana. Sababu uko na ile hekima ya Mungu, unaleta mapatanisho mema mazuri, au watu wanapatana, wanaongea tena. Mwingine alikuwa anaambia mwingine, wewe ni umbwa, Sitawahi kuongelesha mpaka nikufe. Wewe sikutaki, hata ukikufa sitakuja mazishi yako. Lakini sababu wewe umekuwa kama mediator, sababu kuna hekima ya Mungu, unaenda mahali pale unawakalisha. Mungu atakutumia kwa njia yoyote ile mpaka unapata watu hakika wamepatana, wamekuwa na upendo wa kwanza. Wewe umepatiwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hekima inayotoka kwa Mungu lazima ilete suluhisho. Kama hakika hekima ya Mungu ingekuwa hapa Kenya kwa viongozi wa utawala wa dunia, wa mataifa, uongozi wa mataifa kama presidential, hizi vitu zingine, ungeleta suluhisho, watu hawangelia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu ilitoka kwa mwanadamu, mwenye hekima ni nani? Atafika mahali pale. Wale wako na hekima wanarushiwa mbali, hata hutaki kuonekana kama, hata ukijaribu kuingia kwa media ujaribu kusema Mungu anataka hivi, unatafutwa. Bwana apewe sifa. Watu hawataki hekima, watu hawataki kuonywa, watu hawataki kuambiwa Mungu anataka hivi. Yeye anakuuliza Mungu mlipatana naye wapi? Anataka aone Mungu na macho. Mungu uliona wapi? Nani alimuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ingine ni inaleta amani. Unaleta amani. Ukiwa na hekima ya Mungu lazima ulete amani mahali fulani. Napata watu hawana amani, unawafariji, unawapatia hekima, unawapatia mawaidha, unaleta upendo. Kuna boma ambazo hazina upendo. Unapata ndugu na ndugu hawapatani, dada na dada hawataki kuonana. Hata mafuta peke yake tu kwa nyumba, akijaribu kugusa kama ni sijui ni Vaseline, ni mwingine anavaa sijui kama ni sijui ni hizo mafuta sijui za wanawake. Unfortunately. Acha tukae hivyo. Hizo hizo tu.
Yes.
Yes, sijui ni Red Gay hizo. Venus. Bwana asifiwe. Akigusa tu hivi, vita imeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni Colgate, akigusa tu hivi, vita, sababu hakuna upendo. Labda huyu mtu aliosha nguo zake hazijakauka. Dadaka anaona badala ningeenda church ni nguo yangu ijakauka, wacha nifanye ya dada yangu niende huko. Vita imeanza. Nani alikwambia? Tulinunua na wewe. Unajua mwenye alinunua. Sasa imeleta mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu hawana upendo. Jirani na jirani hawana upendo. Napata jirani tu. Yeye ndio jirani tu hapo akapo. Yeye ndiye anaweza usiku hata unaweza ukagonjeka hakushughulikie. Lakini hakuongeleshi. Anakuona kama shetani kwanza, anasema wewe ndio unamroga. Bwana apewe sifa. Juu watu wamekaa na mawazo mabaya, wamekaa na hekima ya dunia mpaka imewaroga. Wamefuata njia za shetani mpaka zimewaroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine inaletanga umoja. Unapata watu wako na umoja kama familia, watu wako na umoja kama taifa, watu wako na umoja kama kanisa, watu wako na umoja kama ndugu na dada. Lakini unapata hao watu hawana umoja. Kila mtu mmoja anakaa Kayole, mmoja anakaa Kariobangi, mmoja anakaa chini ya Embakasi, mwingine anakaa Kitengela, hawajaionana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ya Mungu italeta mambo kama hayo. Ukiona mtu amekaa Kayole, itamleta. Ukiona mtu amekaa mahali fulani, asema ndugu yangu ako mahali fulani, itamleta mahali pale. Ukiona mtu hana upendo, wewe utaenda huku ulete upendo, hao watu wapendane. Italeta umoja, italeta furaha, italeta suluhisho, italeta mapatano mazuri, italeta furaha, yani mnacheka, mnafurahia tu, mnakaa kama watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ya shetani italeta chuki. Sema yule, unajua dada yako, ulisema eti yule ni dada yako, eh. Si ni huyo anakaa paka anamdescribe. Si ni huyo anakaa hivi hivi, anakaa, uso wake inakaa hivi hivi. Sio ni dada yangu. Hey, hauna bahati. Penye alikuwa anakuongea mbaya, haki uishe. Sasa analeta chuki, unaanza kuchukia dada yako bure tu. Sababu ako na ile hekima ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inaleta utengano. Unapata umetengana na mtoto wako bure tu. Jirani ameenda ameambia mtoto wake, mama yake alisema siku hizi umekuwa kama mtoto kabaya sana, hata siku hizi unalali kwa nyumba, hata ni kama anataka utoka hapo ukaolewe, ama utoka hapo utafute kazi, uende ukakae maisha yako, ama uende ushago. Mtoto anaanza kukuchukia bure tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napata mtoto, baba ako na ile moyo wa kupenda mtoto, lakini sababu mtoto ameingizwa maneno na mama, mtoto anaanza kuchukia baba kule tu, mtoto anaanza kuchukia mama kule tu. Baba amepeleka mtoto huku, amekula, amekunywa chai, amemwambia, unajua yule mama yako akaangi mzuri, na hata zile nguo mimi ndio anakununulianga. Sasa mtoto anakaa na hiyo picha, na mimi mama yenyewe hakuna kitu anatusaidia. Eh? Unaona aje sasa? Mnaanza kudiscuss. Na yeye amembeba miezi 9 kwa tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa inaleta utengano kati ya mtoto na mama, kati ya baba na mtoto, kati ya familia, ndugu na dada, dada na ndugu, shosho na wajukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima imekosekana, ile hekima ya ukweli, hekima ya Mungu. Na hii hekima ya shetani pia inaletanga machozi. Wakati mwingi wewe unakaa tu hivi unaona, si nikufe tu, niliambiwa mimi ni ng'ombe, nile sina pembe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kuita umbwa na wewe unakubali wewe ni umbwa. Wewe usipweke kwanza, usikie kama unatoa mlio wa umbwa. Na wewe unaamini eti wewe ni umbwa. Si umuulize umbwa wapi? Mimi niko na mie na manyoya. Bwana Yesu apewe sifa. Unakwambia ng'ombe, unaanza kujiguza kichwa kama uko na pembe. Na unaamini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wengine wanaweza wakafanya unalia usiku na mchana. Watu kama hao epuka nao.
Kabisa.
Usitembee na watu kama hao. Mtu mwenye anakupotezea furaha, toka, wachana na yeye. Tafuta mtu mwenye anakupatia furaha, anakupatia mambo mazuri, anakupatia ukweli, anakuambia mbingu iko, anakuambia Yesu anakupenda. Usitafute mtu anakuambia tuende kunywa pombe. Tafute mtu anakuambia leo tupitie mahali fulani, tuende kupiga watu ngeta. Huyo mtu ako na mambo mabaya, atafanya uanze kulia, atakuletea machozi. Wakati utashikwa na polisi, utakuwa uko gerezani, utalia peke yako. Unajua polisi huko unatoanga viatu, unakanyaga chini na simiti ni fanya ni baridi na mshipi unatoa, unavanga unyaso, unavukanga nywele, unaambiwa hapa tunaleta makasi tunakunyoa mawembe. Na kama unapenda nywele yako utafanya aje? Sio mtu amekuletea machozi. Bwana apewe sifa. Sasa na huleta hasara. Elimu ya shetani ama hekima ya shetani inakuletea hasara. Umeenda Gikomba huko, ni biashara, nyinyi wana biashara. Hata muenda kwa njia nzuri, nia nzuri, kama ni mizigo mmeletewa hapo mchukue. Mnataka kupitia shortcut, mchukue moja ya ukweli, nyingine ya uongo. Sawa, umefanikiwa, umechukua zote. Ukifika huko na makirimba hao watu wanabebanga mizigo, na yeye anaenda na yako, anaenda na zote kwanza. Wewe umeiba, umepata mwizi mkubwa, yani bwagu kapata bwaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefikiri umeiba na umefurahia, hii nimeweza. Hapa nitaomoka kuomoka. Unafika hapo mbele, unapata kaka mtu ni kachafu. Kachafu kutoka kichwa mpaka miguu. Na ndio kanakupiga na wewe umevalia suti, umevaa vizuri. Na elimu yako yote. Kamekuibia kameenda na mizigo yote. Sasa mjinga ni nani? Bwana asifiwe. Sasa haya mambo lazima tuyaelewe, tujue elimu ya ama hii hekima ya shetani ni mbaya sana. Inaweza ikafanya mambo yako yakawe yameharibika wakati wote. Na inaletanga fitina. Hailetangi mambo na nini upendo huko. Inaleta fitina tu. Fitina kila mahali. Sasa kama hizi maploti saa zingine kuna wakati nakaanga hivi nasikia mshene hii mshene sijui itakuja kuombea hii. Lakini hawa watu Mungu awasaidie tu. Mshene imejaa kila mahali kama sasa ndio sasa mahubiri ya saa hii. Mshene, mshene, mshene kutoka asubuhi mpaka mtu hawezi akatoka hapa mpaka maziwa kama hajaongea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Fitina, mshene, mambo mabaya, mtu anakuwasia mambo mabaya. Kwa hivyo tuende katika andiko ndiposa tukapata haya maneno kutoka mahali pale, tuone Mungu anataka nini katika maandiko, kitabu.